Mheshimiwa Spika, tarehe 22 mwezi wa 5 2021 nilizindua kitabu kuhusu mkakati wa usimamizi wa utekelezaji wa sera ya watu, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Tukio hilo lilikuwa ni sehemu ya hatua za maandalizi kuelekea kufanyika kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, matokeo ya sensa hiyo yatasaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wengine kufuatilia na kufanya tathmini ya malengo yaliyofikiwa katika kutekeleza mipango na maendeleo iliyokusudiwa kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini kwa kuzingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa 2021-2022 na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na maandalizi ya dira nyingine za taifa ambayo mchakato wake unaendelea ndani ya serikali. Mheshimiwa Spika, gharama nzima ya sensa ya watu na makazi imekadiriwa kuwa shilingi bilioni 328.2 ambazo zitatumika katika kipindi cha miaka minne 2021-2022 hadi 2024-2025 cha kukamilisha zoezi hili katika hatua za maandalizi, wakati wa kuhesabu, kuchakata taarifa za sensa na kutangaza matokeo katika ngazi ya taifa hadi kitongoji kwa maeneo ya vijiji na mitaa kwa mijini. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote Tanzania bara waendelee kuhamasisha wananchi kushiriki ipasavyo katika zoezi hili na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa ofisi za taifa ya takwimu katika kipindi hiki cha maandalizi. Aidha, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu, mnaporudi majimboni kwenu, msisahau kuhudhuria vikao vya sensa ya watu na makazi katika halmashauri zenu, sambamba na kuhamasisha wananchi washiriki kutoa taarifa sahihi za kiuchumi, kijamii na mazingira katika maeneo wanayoishi. Swala la vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo na watoa huduma wadogo nchini kwa kuwapatia vitambulisho na kuwawekea mazingira rafiki ya kufanya biashara. Tangu kuanza kwa zoezi la utoaji wa vitambulisho, jumla ya vitambulisho milioni 2,335,711 vimegawiwa na kuwezesha kukusanya jumla ya shilingi bilioni 46.71. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali iliamua kuboresha vitambulisho hivyo kwa kuweka picha na jina la mjasiriamali ili kuongeza udhibiti na kuwawezesha wajasiriamali kutumia vitambulisho hivyo kupata huduma za kibenki na bima ya afya. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea na uratibu wa kusajili wajasiriamali hao kwa kutumia mfumo, kuchapisha vitambulisho na kuvisambaza kwa halmashauri husika kwa ajili ya kuvigawa. Swala la udhibiti wa magonjwa mlipuko. Mheshimiwa Spika, serikali inachukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na magonjwa mlipuko ikiwemo na maambukizi ya COVID-19. Hatua hizi ni pamoja na kutoa miongozo zaidi ya 15 ya namna bora ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo na kusitisha safari za ndege zetu kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeimarisha ukaguzi wa wasafiri wote wanaoingia nchini kwa kuongeza wataalamu wa afya katika maeneo yote ya mipakani, kufunga vifaa vya kisasa vya kupima dalili za awali za ugonjwa huo, kuimarisha huduma za upimaji katika maeneo mbalimbali nchini na kuweka mfumo wa kielektroniki wa kupokea majibu ya vipimo vya ndani ya saa 24 ya kupima. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2021 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi linapokutana tena katika ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Wanaoafiki kwamba bunge hili liahirishwe hadi tarehe aliyoitaja Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanaoafikiana waseme ndio.
Ndio.